Tunaimba na wimbo kwanza. Enyi watu wa Mungu, wakati umefika, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika, wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu wa Mungu, wakati umefika, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika, wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Tupande milima, twende tuzitangaze. Tushuke mabonde, twende tuzitangaze. Twende Magaja, twende tuzitangaze. Twende Ubwari, twende tuzitangaze. Oh, twende na Nairobi, twende tuzitangaze. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika, wa Injili, habari za Yesu duniani pote. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Tupande milima, twende tuzitangaze. Tushuke mabonde, twende tuzitangaze. Tuvuke bahari, twende tuzitangaze. Oh, kama Paulo, twende tuzitangaze. Kama Eliya, twende tuzitangaze. Oh, kama wa mitume, twende tuzitangaze. Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu, watu wa Mungu, wakati umefika, wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Tupande milima, twende
tuzitangaze.
Tushuke mabonde,
twende tuzitangaze.
Oh, twende Kigoma,
twende tuzitangaze.
Oh, twende Arusha,
twende tuzitangaze.
Tufike Mombasa,
twende tuzitangaze.
Oh, twende Kakamega,
twende tuzitangaze.
Enyi watu, enyi watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati umefika wa Injili, habari za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Enyi watu, watu wa Mungu, wakati umefika, wa Injili za Yesu duniani pote, twende tuzitangaze. Tupande milima, twende tuzitangaze. Tushuke mabonde, twende tuzitangaze. Tunangojea nini? Tunangojea, tunangojea parapanda, parapanda ya kutuita sote. Tunangojea nini?
Tunangojea, tunangojea parapanda ya kutuita sote. Tunangojea nini? Tunangojea, ngojea parapanda ya kutuita
sote.
Na nyinyi wahubiri, wahubiri, mkihubiri neno la kweli mtapokea taji. Na nyinyi wahubiri, wahubiri, mkihubiri neno la kweli mtapokea taji. Ngojea, tunangojea nini? Tunangojea, tunangojea parapanda ya kutuita sote. Na nyinyi waumini, waumini, mkiamini neno la kweli mtapokea taji. Na nyinyi waumini, waumini, amini neno la kweli, mtapokea taji. Ngojea, tunangojea nini? Tunangojea, ngojea parapanda ya kutuita sote. Na nyinyi wachungaji, wachungaji, mkilichunga kundi la Bwana, mtapokea taji. Na nyinyi wachungaji, wachungaji, mkilichunga kundi la Bwana mtapokea taji.
la Bwana
Ngojea, tunangojea nini? Tunangojea, tunangojea parapanda kutuita sote. Na nyinyi wahalimu, walimu, mkifundisha neno la kweli mtapokea taji. Na nyinyi walimu, walimu, mkifundisha neno la kweli mtapokea taji. Ngojea, tunangojea nini? Tunangojea, ngojea
parapanda
ya kutuita sote. Haleluya! Nyimbo zetu za zamani hizi nyimbo zilikuwa na upako wa kipekee hizi nyimbo hizi. Amen, amen. Sikiliza huu wimbo mwingi, huu wimbo ambao tunataka imba hapa ulitoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3, pale ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaenda hekaluni wakakutana na ule kiwete. Sinayo fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu simama uende, Yesu amekuponya. Sinayo fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu simama uende, amekuponya.
Yesu
Waliona kiwete akirukaruka, akienda kumsifu Mungu wa juu. Kwa jina la Yesu simama uende, Yesu amekuponya. Watu wote wakamtambua kwamba ndiye aombaye sadaka kwa mlango ule wa hekalu uitwao Mzuri. Waliona kiwete akirukaruka akienda kumsifu Mungu wa juu. Kwa jina la Yesu simama uwe, Yesu amekuponya. Lakini Petro akawaambia, sisi si tuliyemponya huyo, bali yule aliyeuawa, Kristo mwana wa Mungu. Waliona kiwete akirukaruka akienda kumsifu Mungu wa juu. Kwa jina la Yesu simama uende, Yesu amekuponya. Haleluya. Amen, amen. Ni wale wako sawa, ni wataona watoto kidogo, ni wale wako sawa, ni wataona. Hii wimbo huwa mfahamu eh? Tulikuwa tunaimba ni wale wako sawa, mwingine anaitika watoto kidogo ni wataona ufalme. Amen, amen. Sasa tufungue Biblia zetu. Ai, homa inanisumbua hapa, nafikiri karibia kila mtu anaumwa sasa. Ila mwenyewe alikuwa anaumwa sana ni Stany. Hivyo unajisikiaje? Afadhali kidogo, afadhali kidogo. Okay. Biadu, wewe ushapona? Kikohozi ndio inabaki. Aya, tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hey, Dania anafanya fujo. Matendo ya Mitume sura ya 9. Aya, kila mtu afungue Biblia yake sasa. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanza mstari wake wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39. Nasoma hapa, naanza 36 mpaka 37. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofa. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Amen. Haleluya. Amen. Hii ni moja miongoni mwa vesi nzuri sana za Biblia ambazo zinatuonyesha umuhimu wa kutenda mambo mema, umuhimu wa kutendea watu wengine mambo mema. Haleluya. Umuhimu wa kutendea watu wengine mema ni mkubwa sana kwako zaidi ya jinsi unaweza kufikiria. Umuhimu wa kujua kupana, umuhimu wa kujua kutoa kwa ajili ya wengine. Wakristo wengi leo hawataki wafundishwe jinsi ya kujua kupana, na hilo ni tatizo kubwa sana. Wakristo wengi leo wanataka wao tu wapewe, lakini wao wasipane. Sasa wanasaulika ya kwamba heri ni kwa yule anayepana. Nasikia vizuri? Kwa hiyo ninyi mnapaswa mjue kupana, mjue kutoa. Amen. Kuna mahali fulani ndugu Branham anasema hivi ya kwamba Yesu kila siku Yesu alikuwa anapatia viwete hawa wawili.
Yesu alikuwa na programu ya kupana, alikuwa anapatia viwete wawili kwa siku, every day, viwete hawa wawili, lakini hakukuwa anapitisha wawili, akija watatu hampatii. Donc il faut apprendre à donner, il faut kujua kupana. Hapana tu wewe tu unang'ang'ana tu wewe tu, hapana. Uwe nani uwe nani, inapaswa kujua kupana. Nyinyi hapa vous n'avez pas cette culture de donner. Hivi hapa nani alishapatia mama yenu kitu? Nani alishapatia mama yenu kitu kimoja hapa? Nyinyi wote hapa, hata umoja. Christina, ushapatia mama yako nini? Ushapatia mama yako franga? Ase chérie, Christina ashakupatia franga?
Sikumbuki.
Anasema akumbuki.
Lakini sasa nishali.
Ulimpatia franga wakati gani? Okay, basi hata kama akumbuki. Stany, wewe ushakapana nini? Ushapatia mama yako nini?
Mie nishampa, mie nasaulika tu nishampatia.
Ah, ah.
Nishampa jamii.
Ni kweli Stany ashakupatia?
Bananipatiaka hata kama ni 500.
Biadu? Ushapatia mama yako nini?
Sikumbuki.
Vous voyez? Donc nyinyi hamuna ile tabia ya kupana. Mimi hamjanipatia kitu. Christina ushanipatia kitu? Stany, Biadu, mwingine hakuna mtu ashanipatia kitu hata hiki. Donc na sisi tunawapa kila siku. On vous nourrit, tunawanunulia manguo kila siku, lakini nyinyi hampani. Alors shida iko hivi, usipojua kupana huwezi pewa. Vous comprenez là-bas? Tatizo ingine iko hivi, kupata kunalala katika kujua kupana. Munapashwa mutoshe hiyo roho ya bochika, wanaita mkiweme ndio hivyo eh? Roho ya bochika, yaani ile roho ya mkono wa kufunga. Sababu kuko watu wako hivyo, hata awe na vitu vingi lakini hapendi kupana, na akipana anapana roho inaumia sana moyoni. Sasa ni pabo, hiyo ni roho ya kishetani, hiyo ni roho ya mapepo. Inapaswa Mkristo ni mtu anajua kupana. Unaona mtu katika shida unampa. Kwa mfano huyu ambaye tumesoma hapa alikuwa ni mjane mwanamke anaitwa Tabita. Yeye alikuwa mshona manguo, alikuwa fundi cherehani, na alikuwa anashonea wajane wengine manguo. Nini ambacho kilifanya huyu mama afufuke? Si Biblia inasema ya kwamba aligonjwa akafa, si ndio hivyo eh? Alipokufa huyu mama, wale wajane wenzake wakasema no, hatuwezi kubali, tuone kwenye huyu mama atakufa, kwa mazuri aliyotutendea, kwa mambo mema aliyotutendea, hatuwezi kubali tuone kwenye huyu mama atakufa. Hawa wenzake wakaenda wakasikia Petro yuko pale, wakaenda muita Petro. Petro alipofika wakaanza kuonyesha Petro nguo alizowashonea. Angalia huyu mama mtu mzuri, ona nguo alizotushonea, ona matendo mema aliyotufanyia. Kweli huyu mama afe kabisa? Petro akasema c'est pas possible. Ndio Petro akaingia katika maombi, naye akaguswa na yale matendo mema ambayo yule mama Tabita alifanyia wajane wengine. Yaani usipopenda watu ulio nao, usipopenda hawa wanadamu, ijalishi madhambi yao, ijalishi madhaifu yao, huwezi penda Mungu. Yesu mwenyewe alisema hivi ya kwamba haya machache mnayofanyia hawa mnanifanyia mimi. Kuna mahali Yesu anaongea hivi kwamba nilikuwa hospitalini hamkwenda kuniangalia, nilikuwa nimegonjwa hamkwenda kuniangalia, nilikuwa na njaa hamkunipa. Simeshasoma hiyo verse katika Biblia. Na sasa jiulize, ni siku gani ambayo Mungu alikuwa na njaa hatukumpa chakula, alikuwa hospitalini hatukwenda kumwangalia, alikuwa na shida hatukum. Ni pale ambapo wale wateule, yani unapompa Mkristo kitu sawa, unampa Yesu. Unapomtendea Mkristo jambo jema, unamtendea nani? Yesu. Unapoenda kuangalia Mkristo hospitalini, unaenda angalia nani? Yesu. Na matendo mema yote yatalipwa. Yaani watu lazima wajifunze kufanya matendo mema kwa watu wengine. Sababu sasa usipofanyia watu wengine matendo mema, utafanyia nani sasa? Hivi tukinyakuliwa leo, ndio kisi ndugu Branham anasema mali. Tukinyakuliwa leo na mkonte yako wewe mnabakia dola 25,000 zinabaki. Hivyo zitakuwa na kazi gani?
Kuliko kuziweka katika kazi ya Injili, watu wahubiri Injili, wewe unawekaweka pesa kwenye benki ambazo hazina maana yoyote, na tunanyakuliwa, alafu hizo pesa zote zinabaki benki, hazina maana yoyote. Kwa hiyo lazima mjifunze katika kusaidia watu wengine, katika kutendea watu wengine mema. Ni hapo tunatendea Mungu mema bila kujua. Ndo maana inapaswa kupenda hawa watu wengine na kuwatendea nini? Mema. Na sio tu wewe kutendewa mema. Vous savez, nous n'avons pas cette principe. Mimi siwezi sema kwa sababu mimi niko hivi, kwa hiyo mimi tu ndo wa kupewa pewa. Hapana, je donne. Na nyie peke mnaonaga jinsi mimi napanaga. Et moi je donne avec tout mon cœur. Si mnaonaga jinsi watu wanakuja hapa wengi sana. Tusaidie, tusaidie. Et je donne. Sasa na mimi katika kule kupana ndo na mimi ninapewa. Msifikiri napewa tu wewe papa unapewa sababu wewe uko hivi, sababu amna, sio kwa sababu hivi au vile. Mara nyingi na mimi ninafanya nini? Ninapana. Kuna wakati ninapana na hatuna kitu humu, lakini nafanya nini? Napana. Ila sasa niwaambie watoto wangu, kila wakati ambapo nafuliliza kupana, ninapewa sana. Ninapewa na watu ambao sijui. Anapiga tu simu tu, mchungaji, mimi natoa hivi hivi. Mtu anapiga tu simu tu, mtumishi wa Mungu. Wakati mama yenu alikuwa wakati fulani hivi, alipigiwa simu kule hospitalini, hey, akatumiwa hela kwenye simu yake. Yaani c'est comme ça, watu wa Mungu kupata kwao kunalala katika kujua kutoa. Heri ya kutoa ni kubwa kuliko heri ya kufanya nini? Ya kupokea. Lakini sasa watu wengi hawapani, watu wengi hawajui kusaidia wengine. Unaona mtu yuko katika shida lakini unashindwa kumsaidia. Unaona mtu yuko katika matatizo unashindwa kumsaidia. Huo ni upagani. Unapaswa kuwa na moyo wa huzuni, moyo wa kunungunika unapoona mwingine yuko katika shida na una uwezo wa kutatua ile shida. Help him. Pesa utaenda nazo wapi? Utajenga manyumba, magorofa, manini, finally utaviacha. Kwa hiyo unaposaidia mtu, yale matendo mema yale hayaishi, yanaenda na wewe. Ukifa yako na wewe. Unaona hapo sasa, eh? Ukienda mbinguni yako na wewe, matendo mema. Huyu mama Tabita walimkumbuka kwa matendo yake mema. Nyinyi mmefanya nini? Hakuna hata kimoja. Hivi watu wakisema tukumbuke Christina watakumbuka kwa nini? Sepa mimi sijui kama watamkumbuka kwa nini. Watu wakisema tukumbuke Stany watamkumbuka kwa nini? Labda kupiga ngoma mkanisa. Ndio kazi yote anafanya. Kwa hiyo ile kupiga ngoma kanisani, ile kupiga drum ndio watu watamkumbukia kwa hiyo. Lakini mtu anapaswa kufanya vitu ambavyo ni matendo mema yameandikwa katika Biblia. Mmesikia habari za mtu anaitwa Kornelio. Kornelio ameandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 23. Ni baada ya yeye kutoa sadaka nyingi, kutenda mambo mengi mema, Mungu akaja akamuonekania na matatizo yake yakapata jibu. Ina maana matatizo hata yako yanaweza yakapate majibu kwa kutenda mambo mema, kwa kujua kupana, kwa kujua kutoa kwa wengine. Mmesikia habari za ule mwanamke la femme Sunamite. Yule mama yeye alikuwa anaona Nabii Eliya anapita pita pale kwenda, na akaambia mume wake, mume wangu, hapa kuna pita pita mtumishi wa Mungu, tujenge nyumba kwa ajili yake. Wakajenga nyumba kwa ajili ya nabii nani? Eliya. Na kupitia kule kwake yeye kumpenda, hapo ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 38. Kupitia ile wao kupenda nabii Eliya kujenga nyumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu akawabariki wakapata mtoto. Kwa hiyo attention, mambo inapaswa kujua kusaidia watu wa Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama hicho katika Ukristo. Sasa kama usaidiane, unatarajiwa wewe usaidiwe saidiwe tu, na wewe kusaidiana hutaki kusaidiana. Huo ni upagani. Hiyo ni tabia ya kishetani. Inapaswa na nyinyi mjifunze kusaidiana. Unasikia? Mjifunze kusaidiana. Vous devez grandir avec cette mentalité là. Mkomae na hiyo akili ya kujua kusaidiana. Kwa mfano leo hii, nani yuko analipia Biadu shule? Si atulipie Biadu shule. Sawa? Biadu analipiwa shule na mtu mwingine kabisa tofauti. Tunaona huko eh? Na anatuma hela zake za kumlipia shule kila mwezi, anatuma hela. Kila mwezi anatuma hela na anamlipia shule.
Hivi kweli mnafikiri ule mtu ambaye analipia Biadu shule, analipia mtoto wangu mimi shule, Mungu atakosa kumbariki?
Hapana.
Na kila mwezi anatuma hela na hela zinaenda, hela ambazo mimi ningelipa yeye analipa huyo mtu, Mungu atakosa kumbariki? Donc c'est comme ça que Dieu bénit les autres. Sasa wewe kutoa hautoi, kupana haupani, lakini unasema Mungu atanibariki. Atakubariki namna gani, my bro? Unajua kama katika hili swala tunashindwa sana na Waislamu. Waislamu wanajua kutoa. Muislamu mmoja anaweza akajenga hata mosque. Sisi tunahangaika nani atajenga kanisa, nani ataweka roof kwenye kanisa, nani atatupatia simenti. Lakini Waislamu, mtu huyu mmoja tu anasimama anajenga mosque yote mzima na anamaliza, na wala hatarajii, sababu sura katika kupana, usipane ili utarajiwe na wewe upewe. Uvaya pesa hivi niko nawafundisha kupana. Usimpe mtu ili utarajie na yeye akupatie. Hapana, huko ni kupana kubaya. Wewe mpe na saulika, Mungu ndiye atakayekulipa.
Sawa.
Jambo lingine katika kupana, usimpe mtu kitu alafu baadaye wewe unajitapa eti mnaona ile nguo anavaa, mimi ndo nilimpa. Mnaona ile nguo anavaa, hapo umepoteza vitu vyako bure. Katika kupana wewe toa, just give, sawa na hacha saulika.
Sawa.
Wala kuna mtu mmoja kuna Mkenya mmoja mpaka hivi mimi sijamjua. Unajua ule Mkenya sijamjua kama ni nani mpaka hivi. Ule akatuma dola elfu ngapi?
Mwa tumaka ile 2800.
Ehe, dola 2800. Yaani kuko Mkenya mmoja tu alinipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, nimekosa amani sana leo. Mungu ameniambia nikutumie hizi hela. Nikamwambia Mungu amekwambia unitumie hela? Nikamuuliza ni Mungu kweli amekwambia? Akasema ni Mungu, na nimeshakosa amani na kutumia hizi hela. Nikamuuliza mara ya pili, ni Mungu kweli amekwambia unitumie hizo hela? Akasema ni Mungu. Nikamwambia sawa, tuma. Nikampa namba ya mama yenu, akatuma dola 2800.
500 kwanza.
Alituma kwanza ngapi?
2500.
Alituma kwanza 2500, kisha akatuma
Kisha baadaye akatuma tena 300.
baadaye akatuma ingine 300, ndo dola 2800. Sasa cha ajabu, baada ya huyo mtu kutuma hizo hela, hiyo dola 2800, akasema mchungaji, umezipata? Nikasema nimezipata, Mungu akubariki. Mpaka leo sijamjua. Nakwaga najaribu kupiga zile namba ambazo tulikuwa tunaongea na yeye, hazipiti tena. Nakuwa najaribu kumwandikia, yani si mpaka jusqu'à présent je ne connais pas cet homme. Mimi nikasema jamani, huyu Mkenya alikuwa Mkenya malaika, alikuwa Mkenya nani? Vous voyez comment est-ce que les gens donnent. Sasa kwa mfano mtu anajitolea hivyo, Mungu atakosa kumbariki? Donc quand tu fais quelque chose aux hommes de Dieu, unapofanya jambo kwa watu wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu, na wewe pia Mungu atakubariki. Mnasikia watoto wangu? Kwa hiyo mujifunze kupana, na kitu kingine, kujifunza kusapoti kazi ya Mungu. Ukiona mahali kuna kazi ya Mungu, changia hata yako 1000 francs. Hapana kukosa kuchangia, hata kama sio kanisa letu, changia. Sawa? Ukiona mahali wanafanya kazi ya Mungu, wanasema hii ni kazi ya Mungu, hapa tunahubiri Yesu Kristo, Tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hata kama sio kanisa letu. Ukiwa na dola 1 au dola 2, changia. Ni muhimu sana tena sana kuliko kuwekaweka pesa kwenye benki. Changia katika kazi ya Injili. Hakuna investment kubwa kama kazi ya Injili. Kwa hiyo nataka leo niwafundishe muwe na roho ya kujua kupana. Hapana tu kuwazawaza wewe tu, kuwazawaza wewe tu. Hapana. Inapaswa pia kuwaza hata watu wengine, sababu kuna wengine wanalala njaa, kuna wengine wanapata shida, wengine wanapata tabu. Kwa hiyo you have to know how to give others, yani kusurprise hata wengine katika matendo mazuri. Amen. Ona sasa niwaonyeshe umuhimu wa kupana. Si mnaona tate yenu hapo chini, bibi ya Tambwe, eh? Muone sasa mambo ya ajabu. Kumbe kupana ni kitu ya ajabu. Mimi niliamka hapa asubuhi nikasikia tu roho inasema nimwekee mlango kwenye choo yake, sababu ana choo lakini haifunikwi juu na haina mlango, si ndio hivyo?
Sasa nikasikia kitu, nilikuwa mle ndani mle mpayote, nikasikia kitu kinanikosesha amani. Huyu mama ni mjane na ni mjane kabisa. Sasa pitisha miaka 60 bibi atabu. Ina maana ni mjane, sababu kwetu sisi mjane ni yule ambaye hana mme, ameanza miaka 60 kwenda mbele, ndo mjane. Kwa hiyo nikasikia kitu kinaniambia mfanyie kitu huyu mama, mwekee mlango kwenye choo yake na umwekee manjanja juu. Mimi nikaenda nikasema, Matambwe, hey, mbona wewe aneo setele na mlango. Nikasema okay, leka. Sawa, niligharamia 20,000 za Kongo, 20,000 francs. Nikaenda nikanunua mbao, nikamtengenezea mlango, nikamwekea mlango. Nikachukua mbao zangu hapa, nikachukua na manjanja imoya ya kwake ingine ya kwangu, nikachukua na misumari yangu mimi peke, nikageuka pale fundi wa paa, nikapiga misumari, nikatengeneza paa, nikamwekea bati juu. Alishukuru nyinyi watoto. Akasema sijui nishukuru namna gani. Baba Stany, nashukuru, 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 nashukuru. Sawa? Haikupita siku mbili tunatafuta tofali. Kumbe yeye iko na akatukopa tofali za dola 600. Vous voyez comment le monde? Mnaona jinsi dunia iko. Yaani mara nyingi ukitendea mtu mema, yale mema yanakurudilia. Mimi niligharamia tu 20,000 francs. 20,000 francs ni sawa sawa na haienei hata dola 10. Sawa? Haienei hata dola 10. Lakini sasa hivi yeye ameniambia hizo tofali zangu wewe chukua tu, yaani ukae nazo, ukipata hela unanilipa. Za dola 600. Yaani unaona, yaani kila wakati ukitenda mema, Mungu na yeye atakurudishia. Ndio siri hiyo. Sasa nyinyi hamfanyi kitu. Nyinyi hamfanyi kitu. Vous ne faites absolument rien. Vous ne donnez absolument rien. Attention. Ndio maana mnaonaka sisi mwenye nyumba yetu tuko na principe ya kupana. Hapa akifika mgeni tunahakikisha anaenda anakula. C'est pas pour rien. Si kwamba eti tuko na vitu vingi. Lakini tunahakikisha anakula. Nguo zikiwepo hapa za zamani tunapatia watu. Watu wakija hapa tunawasaidia. Kwa nini tunawasaidia? Ni kwa sababu tunajua katika kusaidia watu wa Mungu tunasaidia Mungu. Katika kuwapa watu wa Mungu tunawapa nani? Tunampa nani? Mungu. Lakini hapana kwenda kupana cha kumi. Cha kumi haipanagwi. Cha kumi ni pesa za Mungu. Unasikia vizuri eh? Hapana kuchukua eti hii cha kumi nitawapa wanjane. Hii cha kumi nitawapa mayatima. Hapana. Cha kumi ni pesa ya nani? Ya Mungu. Kuna mdada mmoja alinipigia simu Marekani. Akasema, mchungaji, mimi nataka nisaidie mayatima hapo Baraka. Nikamwambia asante mama, karibu sana. Sababu mayatima wapo, tutawa identify. Akaniambia unataka tuwafanyie nini hao mayatima ili kwamba wabaki na hiyo kumbukumbu kwamba walisaidiwa. Nikamwambia mama, vitu ni vingi vya kufanyia mayatima na wabaki vizuri. Nikampropose kitu cha kwanza, kuwanunulia mashini za kushona nguo za fundi cherehani, si ndivyo eh? Kama vile mashini 20 tunawanunulia, alafu tunatafuta mwalimu anawafundisha kwa miezi 3, na baadaye mwalimu akishawafundisha kila mtu anaenda na mashini yake, si watenda anza maisha vizuri. Kaambia hiyo wazo moja la kwanza hilo, kuwasaidia ili wajue kazi za mikono. Nilimpropose mawazo karibia 4. Ule mama akaniambia sawa mchungaji, nimechukua notes, nitatuma hela ili kwamba hao mayatima tuwasaidie. Nikamwambia mama, hilo ni wazo nzuri, Mungu akubariki. Kuna bwana mwingine anatumaga hela presque kila mwezi kununulia wajane nguo pale kanisani kwetu. Ninyi hamjui tu, lakini karibia kila wakati tunaitaga wajane, tunawapa nguo. Huyu baba anasemaga mimi hela zangu ni kununulia wajane nguo. Na kuna hata watu wengine Mungu mimi anakujaga kuniambia saidia mtu fulani. Hivi mama yenu anajua. Kuko mtu Mungu ashakuja kutuambia tumnunulie nguo. Si ndivyo je? Hivi sisi yeye ule mtu hajui. Na iko hapa, haiko mbali, iko hapa karibu hivi. Mungu alikuja usiku akatuambia unaona yule mama yeye ni mjane. Nikasema yeye ni mjane, umnunulie nguo na kiatu. Nikastuka hivi, niko kwenye usingizi. Nikaambia mama yenu, Mungu ameniambia mama fulani fulani tumnunulie nguo na kiatu. Mama yenu akasema sawa, tutamnunulia. Hivi tunajipiga piga hapa tu, tutamnunulia nguo nzuri na kiatu, tunambebea. Tunamwambia mama chukua. Unafikiri atakosa kustuka? Atalia. Vous voyez pesa. Donc il faut apprendre à donner. Na hivyo mimi najua nikimpatia yule mama kitu, Mungu atafanya kitu.
Mungu atafanya jambo fulani tu. Amen. Kwa hiyo leo nimetaka tu niwafundishe kwamba mjue kupana, msikuwe wa freame, msikuwe wabanizi. Wabanizi yani mpaka yani mbanizi kama vile mfanyabiashara, sababu mfanyabiashara yeye apendaki kutoa, anapendaka kupokea pokea tu. Nimewaambia cha kumi hapana kupana, hiyo haipani. Cha kumi ni pesa za nani? Za Mungu. Hizo unatoa kwa baba yako pale ambapo unakula neno, kwa baba yako wa imani. Huwezi ukasema eti huko mtoto wangu wa imani alafu cha kumi utoe huku. Mimi yani hapo sija kuconsider. Sababu cha kumi unatoa pale ambapo unakula neno. Cha kumi ni pesa za gala ili kwamba kusikose chakula. Sawa? Cha kumi ni pesa za empo. Unaweza ukawe Mkongomani alafu unalipa kodi Kenya? Hapana. Ukiwa Mkongomani utalipa kodi kwenye serikali ya wapi? Ya Kongo. Ukiwa Mkenya utalipa kodi kwenye serikali ya wapi? Ya Kenya. Na ukiwa mwaminio wa hapa utalipa cha kumi yako wapi? Hapa. Uwezo ukawe mwaminio wa hapa alafu unalipa cha kumi Afrika Kusini. Ndio maana na jambo lingine katika cha kumi, mnisikie vizuri hapa, inapaswa kuwa makini na wapi unakotoa cha kumi yako, sababu ukitoa cha kumi mahali ambako sio sahihi, ni dhambi, unaharibu pesa za Mungu. Na wewe unayetoa na yule anayepokea wote mnafanya nini? Kosa. Jambo lingine katika kutoa cha kumi, lazima utoe cha kumi kamili bila kuongeza, bila kupunguza. Na ukiongeza, ukitoa cha kumi nyingine una soustraire, unapunguza kwa ile ambayo uliongeza mwaka jana. Na cha kumi inapaswa kuitoa hivyo. Kama unapata pesa kwa wiki unatoa kwa wiki. Kwa mfano kama ni swala la mshahara, kama unapata mshahara kwa mwezi unatoa kwa mwezi. Kama unapata mshahara kwa siku unatoa kwa siku. Hapana eti nitaweka weka kwanza, nitaweka weka kwanza, zikishakuwa nyingi ndo natuma. Ni za kwako? Sio za kwako. Amen. Ni pesa za nani? Za Mungu. Za Mungu. Ndio kisi mnapaswa kutoa nini? Cha kumi. Ndio kisi tunavyotoa sisi, mimi na mama yenu hapa. Tukipata leo papo hiyo hiyo leo iko hivi. Ukipata pesa, sawa, cha kwanza unatoa nini? Cha kumi. Swala la pili unalipa madeni. Baadaye sasa wewe na familia yako. Et c'est comme ça qu'on fait. Tukipata hela, iwe imetoka wapi, iwe ni cha kumi ya watoto wangu wa imani, mimi tena natoa cha kumi ya cha kumi. Sasa c'est le numéro 1, ça c'est la priorité. Baada ya kutoa hiyo cha kumi ya cha kumi, nalipa madeni. Baada ya kulipa madeni, ninaweka sasa kununua chakula, nunulia Christina nguo, ninunulia ule vile, lipia ule shule. Donc c'est comme ça. Munasikia budget ya Mkristo. Mkristo akipata hela cha kwanza ni nini?
Chakula.
Ni cha kumi. Hapana tu unapata hela ushaenda nunua yebo yebo. Unapata hela huku unawaza tu tricot. C'est pas comme ça. Christine yuko anapata hela lakini hajawaza cha kumi. Est-ce que Christine uko unatoa cha kumi?
Mimi natosha.
Unatoshaka? Hapa.
Nikipata 1000 francs natosha 5.
Mm.
Ukipata 1000 francs unatoa 5.
Eh.
1000 francs 1000 francs unatoa 100 francs. Huyu yuko anapatia Mungu za mingi sana. Hiyo nafikiri una sio hivyo. Cha kumi lazima uheshimu kama gisi ilivyo. 1000 francs ni 100 francs. Stany wewe unatoaka cha kumi?
Natoa.
Na wewe unatoaka cha kumi? Ah, sawa. Gisi mnatoa cha kumi mnafanya vizuri, Bwana wabariki. Na mnapaswa kuwa makini hapo kucha kumi. Sawa? Wewe tukifika pale kanisani unaweka cha kumi yako ndani ya kapo la dhaka. Cha kumi unaweka wapi? Ndani ya kapo la dhaka. Sawa? Unaweka wapi? Ya kapo la dhaka. Aidha unapatia mimi mwenyewe nitaiweka ndani ya kapo la dhaka. Sababu baada ya kuweka mule ndani ya kapo la dhaka kuna vitu vingine tunaifanyia, tunaiombea Mungu, tunaifanyia hiki, tunafanya kile, ili kwamba wewe ambaye umetoa cha kumi yako ubarikiwe mahali ambapo umetoa ile paongezeke nyingine. Hatutaki watoto ambao hawatoi cha kumi. Hiyo kosa tumeifanya for a long time, na mnapaswa kabisa kushikilia hapo, kujua kutoa cha kumi sio pesa zako. Cha kumi sio pesa zako, ni pesa za nani? Za Mungu.
Na ikifika hatua umeshindwa kutoa cha kumi, haraka sana omba msamaha na usirudilie tena. Lakini lazima ujue, na katika kutoa cha kumi unajua kama kuna baraka nyingi sana. Katika kutoa cha kumi kuna baraka nyingi sana. Kikubwa utoe mahali panapostahili kutoa cha kumi. Sababu sio kila kanisa ndio kanisa ya Mungu. Kanisa za uongo ziko nyingi sana. Kanisa feki ni nyingi sana. Kwa hiyo ukitoa cha kumi ovyo, utafanya dhambi tena ya kupeleka hela za Mungu ovyo. Vous comprenez ce que j'ai dit? Kwa hiyo il faut savoir donner votre dîme. Na kujua kutoa, hata wafanyabiashara wanapaswa kujua kutoa nini cha kumi. Wakati mmoja pale kanisa, mbona gisi tuliwapigia hesabu. Zile hela zako za mtaji, sawa? Kabla hujaenda kurangua vitu, si ulitoa cha kumi? Aha, kwa mfano Christina pale alikuwa anarangulisha nini? Makaranga bombo. Si ni commerçant makaranga bombo. Ile mtaji yake yenyewe alienda rangua makaranga bombo za kwanza. Kabla hajaenda kurangua karanga bombo, anatoa nini? Cha kumi ya ile pesa ya mtaji. Baada ya kuuzisha karanga bombo zake, anajua amepata faida ya pesa ngapi. Tunapatana vizuri hapa? Kwa ile faida ambayo amepata pia anatoa nini? Cha kumi. Sasa swali liko hapa. Kwa mfano mimi niko na vitu vingi vingi, nina duka kubwa. Si ndio hivyo? Maana yake nina vitu vingi vingi sana. Nitajua faida imeingia aje, nitajua aje ili nitoe cha kumi vizuri. No problem. Wewe si unajua mtaji wako? Kwa mfano karanga bombo ulianza kana ngapi? Ulianza na 1000 francs. Sawa? Na karanga bombo zake. Na hiyo 1000 francs yake akaitolea nini cha kumi. Wakati unataka enda kurangua tena, utajua kwamba hapa nimeongeza pesa ota. Mnasikia hapo eh? Kwa wafanyabiashara utajua kwamba hivi kwenda kurangua mara ya kwanza nilienda rangua na ngapi? Na 1000 francs. Okay. Sasa kwenda kurangua mara ya pili nabeba 1500. Maana yake nimeongeza 500. Kwa ile 500 ambayo umeongeza unatoa nini cha kumi? Ukienda kurangua mara ya tatu unabeba 2000. Maana yake umeongeza ingine 500. Kwa ile 500 pia unatoa nini? Cha kumi. Miriam yuko hapo. Ayakuya. Sababu yeye pia angepaswa asikie hii, sababu yeye naye ni mchuruzi wa maembe. Yawezekana iko anakula kula tu faida, lakini haiko anatoa cha kumi. Unapaswa, yani kwa kazi yoyote ile ambayo huko unafanya, unapaswa kujua kutoa nini? Cha kumi. Na cha kumi sio pesa za kupana, ni pesa za Mungu ambazo lazima uziheshimu, sio za kwako. Sio pesa za kuchunga chunga eti nitachunga chunga mpaka ziwe nyingi alafu nitoe. Unachunga, wewe ni benki ya Mungu. Wewe umegeuka benki ya Mungu mpaka uchungie chungie Mungu. Zikiwa hata kama ni shilingi moja toa. Hata kama ni shilingi mbili toa. Sasa kwa mfano wewe unachunga chunga na ukifanya ajali na hujazitoa ungano unaziweka kwako, so utaenda kuzimu. Sababu unajua kila mtu asiyetoa cha kumi anaenda kuzimu eh. Vous connaissez ça? C'est comme ça. Mtu kama hatoi cha kumi akifa anaenda wapi? Kuzimu. Kwa hiyo il faut être très prudent avec dîme, tithes kwa Kiingereza. Na inapaswa kujua kuitoa. Na ni hapo sasa Mungu ata. Huwezi sema eti huko Mkristo umeokoka na hujui kutoa cha kumi. Umeokoka kweli? Ah, hakuna bwana. Hujaokoka wewe. Unasema huko Mkristo umeokoka na utoe cha kumi. Ehe. Anakuja. Kwa hiyo kama umeokoka kweli unajua kutoa wapi cha kumi. Na unatoa cha kumi wapi? Mahali ambapo unapokula neno. Kwa mfano mimi nina channel hapa, sawa? Ambapo ni kanisa nyingine tu kama hii ambayo tuko nayo hapa. Hii ya huku kwenye YouTube ni kanisa na kuna watu wengi. Hapa kanisani kwetu hatuenezi watu 2000, si mnajua hivyo? Hapa kanisani kwetu tuko kama watu 700 hivi, 600 na tunaelekea 700. Lakini hapa kwenye channel kuna watu zaidi ya 2000. Hili pia ni kanisa. Naambiaga waumini wangu wa hapa, wewe kama ni muumini wa hapa, unajua kweli kabisa wewe ni muumini wa hapa, wewe ni mtoto wangu wa imani kwenye channel hii hapa, unakula neno lako hapa, ni mwaminio wa hapa, baba yako wa imani ni mimi, cha kumi yako unaitoa hapa. So huwezi kuwa mtoto wangu alafu cha kumi unatoa Afrika Kusini. No. Haiwezekani. Kama unakula hapa, unaweza kula restaurant hapa, unakula hapa ku restaurant, baadaye unaenda lipa pesa ku restaurant ingine? Hapana, haiwezekani. Wale watu wa restaurant wanasema, bwana, sasa unalipa pesa, ulikula nini hapa? Sasa nalipa hapa lakini nilikula kule, ndio kwenye nilikula. Sasa vipi unakula kule restaurant unalipa kwa ingine restaurant? Gala chakula kipashe kukosa katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na nyumba wewe unayokula kwayo ni hii hapa. Sasa wewe unakula hapa kila siku kiroho, unakula hapa, lakini sasa kwa kufanya ile gala isikose chakula, wewe unaenda kugala ingine. So unaona kama wewe uko mtu mbaya sana. Yaani wewe unakuja kula kwenye hii gala, chakula kinaendelea kupunguka. Lakini wewe sasa kwa kufanya gala ingine unaenda kwenye gala ingine, unaacha hii gala huko ipunguke. Hapana. Donc je vous donne ce petit message ili kuwasaidia ya kwamba mjue kupana na mjue kutoa nini cha kumi. Amen. Msiwe kama wapagani, msiwazewaze tu kwa ajili yenu wenyewe, muwaze kwa ajili ya watu wengi wengi. Mjue kusaidia watu wengine, mjue kutoa kwa watu wengine, mjue kuwapa watu wengine, na muige mfano wangu mimi na mama yenu. We give, tunapana, tunatoa, tunatolea watu wengine. Hatufanyi hivi sababu unaona baba wewe, hapana, tunatoa, tunawapa watu wengine. Na hizo ni baraka za watu wote. Hakuna mchungaji tu wa kupokea pokea tu ila yeye, hapana, hapana. Ukiwa mtumishi wa Mungu unapewa na wewe unapana. Bila shaka watumishi wa Mungu tunapewa, si ni hivyo eh? Hilo sio siri. Tunapewa asilimia kubwa ya maisha ya watumishi wa Mungu ni kupewa. Hivi vyote ambavyo unaona hapa vyote ni vya kupewa. Hivi viti ni vya kupewa. Sawa? Ehe. Hii yote hapo ni ya kupewa. Hiyo simu hiyo mnaona hapo ni ya kupewa. Hiyo miguu ya hiyo simu hapo ni ya kupewa. Kila kitu asilimia kubwa ni vitu tu. Mtumishi Mungu ameniambia nikupe hivi, sawa. Oh, mtumishi Mungu ameniambia nikupe hivi, sawa. Oh, mtumishi Mungu ameniambia nikupe hivi. Utakataa? Unapana. Lakini na sisi pia tunafanya nini? Tunatoa. Tunatoa. Na wanaotupa pia wanabarikiwa. Hii Biblia pia hii ni ya kupewa. Nina Biblia, karibia Biblia nyingi humu ni za kupewa. Yaani unafika mahali tu mtu anajisikia mtumishi, mimi nitakupa Biblia. Sawa, unapokea. Zote Biblia ambazo niko nazo ni za kupewa na watu. Mtu anakuja tu anakupa. Mtu anakuja. Na mimi ninapana. Sasa kulikuwa wakati hapa nilileta mabiblia. Nikazipa. Papa na Albert na yake akanunua Biblia karibia 20. Na yeye akapana. Hivi mimi nina mpango mwingine, nikienda Tanzania nitaleta tena ule Biblia mdogo ule karibia hata 20 na mimi ninapana. Yaani wakati unampa mtu kitu unapatia Yesu bila wewe kujua. Usipopenda hao ulio nao, utapendaje Yesu ambaye hauoni? Tunagiza Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo mjue kupana na mjifunze kujua kufanya nini? Kupana, kuwapa watu wengine. Mfungue mioyo yenu. Ni jambo muhimu sana tena sana. Nimewapa mifano ya watu watatu. Wa kwanza ni Tabita, wa pili ni Kornelio, wa tatu ni yule mwanamke Msunamiti. Asante, Bwana awabariki. Sasa tunataka ingia katika maombi. Biadu kata. Unifanye upya.